AZIZ KI ameniumiza sana, ni maneno ya mwanadada Vanessa, ambapo mwigizaji kutokea hapa Tanzania anajulikana kwa jina la Vanessa Kasheri ambaye ni mwigizaji wa Bongo Movie na ex wa AZIZ KI wamefanikiwa kupata mtoto mmoja, na baada ya kugundua kuwa mpenzi wake ni mjamzito aliachana naye na kumtambulisha Hamisa. Baada ya AZIZ KI kuwa kimapenzi na Hamisa Mobetto, aliamua kumtambulisha kwa kwenda sehemu mbalimbali za starehe, na hapo ndipo ilipofahamika kwa Vanessa na AZIZ KI wameachana. Lakini aidha Vanessa ameeleza hisia zake za kutotamani kuwa na mpenzi wakati wa zamani akiwa anaona mwanamke mwingine, kitu ambacho hakuna mwanamke anayeweza kukivumilia, kuona mtu anayempenda anajua na uhusiano mwingine na mtu mwingine. Hatimaye Hamisa Mobetto huenda ameanza kutamba kama mke halali wa AZIZ KI, huku akiwachoma roho maeksi wa mume wake ambaye ni AZIZ KI. Lakini matamanio yake hatimaye amegonga mwamba, kwani mpenzi wake huyo siku chache zilizopita alimtolea mahali na kumuoa Hamisa Mobetto, mwanamitindo maarufu zaidi hapa Tanzania. Zaidi ya hayo, mashabiki zake wamemtaka aache kuwaza ya zamani, asonge mbele na mtoto, kwani mtoto ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Alieleza kuwa kwa sasa hayuko kwenye mahusiano yoyote, anachokifanya ni kumlea mwanaye na kumfanya kazi kwa bidii, huku akimshukuru Mungu kwa zawadi ya mtoto wake. Aliweza kuzungumza Vanessa Kasheri ambaye ni mwigizaji kutokea hapa Tanzania kwenye kiwanda cha Bongo Movie, ambaye ameweza kufunguka jinsi gani alivyoumizwa na mzazi mwenzake AZIZ KI baada ya kuweza kuoa mwanamke mwingine ambaye anajulikana kwa jina la Hamisa Mobetto, ambaye amemtolea mahali na kuweza kufunga kabisa harusi au ndoa.